Dada tuko naye hapa azungumze mambo machache kidogo kuhusu yeye kumpenda Babalevo. Dada, mambo vipi?
Poa, niambie.
Salama kabisa, kwema?
Kwema kama unavyoona.
Naona kabisa umependeza kweli kweli.
Na uzuri unachangia.
Uzuri unachangia, au sio? Sawa, habari ya maisha mjini hapa.
Fresh tu, maisha yanaenda, kila kitu kiko viral.
Sawa, watazamaji wangependa kukufahamu majina yako, alafu then tuendelee na mambo mengine.
Maina Pasito.
Sawa. Bwana, wewe ni mmoja wa dada ambao umejitokeza na kusema kwamba unamzimikia au unampenda sana jamaa anaitwa Babalevo. Hebu tuambie nini sababu ambazo zinakufanya wewe mpaka ujitokeze na kuweka wazi kabisa kwamba unampenda mwanamuziki ama chawa wa Diamond Platnumz ambaye ni Babalevo?
Nampendea pua yake iko very romantic. Yaani ile ukishika ukiinyonya ile, yani unaaga umaskini.
Wewe Babalevo.
Yeah, pua ya kitajiri watu wanaililia.
Penda chawa.
Yeah, nimependa chawa Pro Max na mimi nikiwa chawa tunakuwa wote kunguni.
Kwa hiyo wote mnaenda kwa makunguni wa Diamond.
Makunguni wa Diamond, yani ikiwezekana hata akitulala wote sawa. Maisha yanaenda.
Tumeona wanawake wengi wanamkwepa Babalevo kwamba yani ni mtu ambaye anajichetua sana, ni mtu ambaye anajiita chawa nini. Inakuwaje wewe unampenda Babalevo na labda kuna vitu vingine ambavyo umeviona tofauti kwa Babalevo tofauti na pua?
Tumbo lake liko very romantic, tumbo la kibosi, tumbo linaga mambo mengi. Alafu pia ni wewe ana macho fulani hivi, yani ukimwangalia wewe mwenyewe, yani kama unataka atakula unaacha.
Ni lini ambapo ilitokea kuweka wazi kwamba unampenda Babalevo ama ni leo tu ambapo tunazungumza hapa?
Kitambo, almost 1 years ago.
Mwaka mmoja ulianza kumpenda Babalevo.
Ndio, yani si nampenda, yani ndo naambia ni jamani, yani mganga wangu ndo kaniambia toka na Babalevo, pua yake ile utajiri tosha mwanangu, yani unaaga umaskini. Ni amjui tu.
Huyo mganga wako ndio amekwambia kwamba Babalevo ndio mume wako?
So mume wangu, awe bwana wangu bana, mume bongo, bongo kuna kuoana, bongo kudanga afu unapita hivi. So yani kama naitaka kama danga langu, ni sponsor mjini.
Huyo mganga ndio alikwambia.
Ya mganga ndo kaniambia huko nyumbani kwetu vijijini.
Unaenda kwa mganga vijijini.
Ya Mbeya kwetu huko kaniambia wewe kutoka na Babalevo unaaga umaskini, lakini cha msingi pua yake. Yani ile pua yake ukiilamba tu, yani umelamba pale utajiri tosha. Kwa hiyo utafanya pale asubuhi inabidi ununue, unalamba kama makamasi yale unayalamba unayasonya, yani kama unalamba pipi, yani mwa mwa hivyo.
Babalevo.
Huyo huyo hakuna mwingine, cha Pro Max.
Utamuweza lakini
Kwa nini simuweze? Mimi mwenyewe kibonge, yeye kibonge. Wewe kitanda kinachotakiwa sisi tulalie inabidi kiwe kina mbao, yani mbao ambayo imetoka Dubai, sio hapa. Tukilalia vitanda vya bongo tutaangusha vitanda vya watu.
wewe ni maskini.
Maskini kivipi? Mimi ni bonge, yeye ni bonge. Hatutaki tulale chaga za kipumbavu. Mimi tulale kitanda ambacho kiko well OG, kitoke Dubai huko.
Umeniambia kwamba mganga wako alisema kwamba ili uweze kutoka kimaisha lazima utoke na Babalevo. Ina maana wewe hali yako ya kiuchumi ni ndogo sana.
So ndogo, mimi najiweza, mimi na pesa. Namiliki milioni 50 benki. Yeah, kwa hiyo nitapata zaidi nikiwa naye.
Benki kuna mtonyo milioni 50.
Milioni 50. Kwanza hapo penyewe nimevaa so chini ya milioni 8.
Bwana mtazamaji, kama mnavyoona mdada akapendeza kweli kweli, kajaa kifua kimejazia kweli kweli, anasema kwamba amevaa kwa milioni ngapi? 8.
Milioni 10.
Milioni 10 umevaa. Hiyo cheni shilingi ngapi?
Cheni nimenunua milioni 2.
Kichwani?
Milioni 20.
Sawa. Ukiangalia kwa haraka haraka maoni yamekuwa mengi sana kwamba unampendea Babalevo madili ambayo anapata. Wanaosema kwamba unampenda Babalevo kwa sababu ya madili, ni kweli?
So kweli nimeanza kumpenda kabla hata hajaanza kupata hayo madili. Kapuku analala chini. Uko wapi huko Ilala Boma huko? Kwa namjua kitambo. Kwa hao wajinga ambao hawajielewi wakae pembeni.
Umpendi Babalevo kwa sababu ya madili yake?
Madili gani? Madili yenyewe kaanza kupata juzi juzi tangu kitambo. Yaani mimi nilichokwambia yule hata awe na pesa hata mamilioni 40, milioni 10, nampendea pua yake jamani, niongee mara ngapi?
Wala Babalevo lile kweli?
Yeah, liko romantic, wewe unalionaje? Yaani wewe unavyoona mdomo wa demu wako uko romantic, basi mimi naona ile pua iko romantic. Yaani ile ukibani hapa mdomoni wewe una mpaka kama tunazisonya.
Levo.
Hamna mwingine ndo yeye.
Umemzimikia kabisa.
Wote, yaani unaongeaje mjini ndo yeye tu.
Sasa kitu gani ambacho uwaga ukimuona Babalevo unafurahia kabisa mbali na pua?
Mwendo wake ule akitembea. Yaani anaamsha midadi. Yaani kama natamani nizagamwane naye. We.
Kwambie mtu.
Ulishawahi kumuona Baba Levo ama kukutana naye kwa mara ya kwanza?
Sana tu tushaonana sana tu, tusha kiss, tusha hug. Mambo mengine chini ya kapeti mtaki kujua siri yangu mimi na yeye.
Hiyo tayari kabisa kuna mambo ambayo umeshashiriki na Baba Levo.
Hayawahusu. Ndio hivyo.
Hebu niambie, unapokuwa kwenye mahusiano na Baba Levo, siku ya kwanza kabisa kitu gani ambacho ulikifurahia kwa Baba Levo?
Kitu ambacho nikifurahia kwake, kile kitovu chake kile kikanigusa tumboni. We, fanya kama unaniona, nilia kilio cha Kinyakyusa.
Lile dungu lile.
We, nakwambia kasi vile la ugali. Siambiwe.
Unapenda nini Baba Levo pale ambapo nakuwa naye kwenye sehemu zile za secret?
Anapenda kunyonya macho yangu.
Sawa.
Hata macho yangu kama mlenda.
Umeshamwambia mganga kwamba leo unakuja kuonana na Baba Levo?
Anajua, yani mganga wangu mimi hapa penyewe anatuona. Ashaaminya kalkuleta anatuona.
Ati?
Ahe, ashaaminya kwenye kalkuleta zake za mkononi anatuona.
Mganga huyo.
Yeah, mganga.
Unaona kabisa leo lazima mguse Baba Levo.
Leo anaona kabisa, leo anaona leo mwanangu aenda kunyonya ile pua hadharani. Ndio hivyo.
Tokea labda Baba Levo akikukataa, uko tayari?
Nikataeje na kasoro gani? Na kasoro gani? Yaani sasa ukizungumzia Tanzania Sweetheart ni Maina Pasito. Atamkataa Tanzania Sweetheart? Jiulize mara mbili mbili. Twiga, yani bongo twiga ni mmoja tu. Yaani hivyo, kwa hiyo hawezi akanikataa. Na uhakika 100% najijua.
Baba Levo naye kuna vigezo ambavyo anazingatia.
Atajua yeye, lakini dawa zangu lazima zifanye kazi, lazima zifunction.
Uko tayari kuwa mke wa pili?
Hana mke, amewadanganya.
Baba Levo hana mke.
Hana mke kawadanganya.
Baba Levo ana mke tunamfahamu.
So kweli kamtambulisha wapi? Cheti cha ndoa tukione hapo. Ndio.
Kwa Baba Levo yuko single.
Yuko single na sijawahi na simjui.
Yule mke wake hujawahi muona yule mke wake? Anaitwa Mama Ruby.
Simjui, na Yorubi simjui. Mimi ninachomjua ni bwanangu tu Baba Levo.
Bwana watazamaji, bila shaka mnaona na mnasikia mwanadada anachozungumza hapa ni kwamba yeye amemzimikia ama amezama, moyo wake umezama kwa mwanamuziki ama chawa wa Diamond Platnumz ambaye ni Baba Levo. Dada anafunguka vitu vingi sana ambavyo yeye ameamua kuzungumza hapa. Wako wadada wengi ambao unakuta mwanadada anampenda mtu fulani lakini anaona aibu kuzungumza, lakini mwanadada kajitosa akafunguka vitu vingi sana. Bado tuko naye hapa. Je, labda ikionekana kwamba Baba Levo akikutimua mbele ya waandishi wa habari kwamba mimi sikutaki na sikufahamu, aibu inakuwaje? Uko tayari kuaibika?
Nampiga mabao, namkunja, nampiga mikofi. Atadhalilika yeye. Ushaona mwanamke kapiga akadhalilika na mwanaume? Mwanamke adhaliliki akipigwa na mwanaume, lakini mwanamke akimpiga mwanaume, mwanaume ndo anadhalilika. Kwa hiyo ajipange. Ndio hivyo.
Panga lakini
Nimejipanga, unanionaje mimi mwenyewe bamsa. Atakataa hadharani lakini chumbani anaifinyia kwa ndani.
Baba Levo kama Baba Levo.
Hamna mwingine cha Pro Max.
Sema sasa unaweza ukashangaa mambo yakabadilika huko ndani.
Yanabadilikaje? Yanaanzaje? Yanabadilikaje? Unavyoona anaweza kabadilikaje? Hapo unapigia hata sio kama anaweza kabadilika.
Chochote ambacho kibadilika.
Hamna kinabadilikaje? Mimi biskali, yani si niongeaje?
Unaishi wapi?
Tabata.
Tabata.
Kwa Tabata.
Umefunga safari kutoka Tabata mpaka Serena Hotel unafuata Baba Levo.
Niko na fast jet hapo nje. Hujaiona imetua angani inanisubiria Maina.
Bwana Maina, labda neno lako la mwisho kwa wale ambao wanasema kwamba huna vigezo vya kutoka ama kuolewa na Baba Levo.
Na vigezo kama tu maziwa yangu nifanya plastic surgery milioni 50. Yeye na chaje kumpata. Atanizingua nini? Ukimpa 10,000 hapo anaichukua, anaing'ang'ania. Sembuse milioni 20. Sio kwa anamuonga hela, lakini make distance. Hata sijui naongea Kiingereza gani.
Au ni kiki ambazo unaitafuta kupitia Baba Levo?
What is the meaning of kiki? Mimi hata sijui kiki, na sijaishi maisha ya kiki, naishi maisha yangu.
Tumeona wadada wengi mjini hapa wanatafuta kiki kupitia kwa mtu mwenye jina. Labda na wewe ni mmoja wa wadada ambao wanatafuta kiki kupitia kwa Chawa Promax Baba Levo.
Au mademu hawajielewi. Alafu wakawa wakitulia, Baba Levo mimi ni bwanangu kitambo tu. Kwa mambo mengine sasa nikaongea sana, yako chini ya carpet.
Bwana anasema yeye kwamba Baba Levo ndio bwana wake kitambo sana. Kwa hiyo walikuwa wana hang wote pamoja kwenye maeneo mbalimbali wakila bata. Kwa hiyo ni kwamba leo ameamua kuweka wazi mbele ya mapapalazi kama hivi. Tumemdaka maeneo ya Serena Hotel kuzungumza vitu vingi sana, na mtazamaji, kama una lolote lile la kuweza kumpa kidogo ushauri, maoni hapo chini unaweza kudondosha Comment yako kama ni kweli mwanadada na vigezo vyote vya kuhang out na Baba Levo.